Leo napiga stori na babangu hapa aka Mzee Chilo Ahmed Olotu Superstar, mzee aliyetufanya tukawa waigizaji. Baba, nimewahi kukuambia ile movie ambayo uliniinspire sana, unaikumbuka? Nimewahi kukwambia, nilikwambia Cross My Sin.
Ah, yeah.
Cross My Sin, kama unaikumbuka ile movie, alikuwa na kibagashia fulani hapa hivi kama padri fulani hivi, askofu, bishop.
Yeah. Hapana, Bishop. Si cheo bwana.
Ah, nimeshusha bishop fulani hivi hatari.
Yeah.
Sasa mimi nataka tuongelee leo story kidogo baba, kuhusu maadili, sababu nimeigusia hiyo series, sababu ilifanya hiyo movie ilifanya vizuri na ilikuwa ya kidini sana, yeah, na ulivaa husika kwelikweli, na watu walijua huyu sio mchungaji kabisa, bishop. Yeah, baba kwanza karibu kwenye akaunti yangu.
Asante sana, shukuru kuwepo na wewe.
Mimi leo nataka kuongelea tu story moja tu kidogo. Zamani kuhusu swala la mahusiano, yani kabla hujaoa, mabinti walikuwa na tabia zipi ambazo huenda ni kero kwenu? Ilikuwa kero kwenu?
Mabinti kwanza inategemea alivyolelewa na inategemea yuko mji gani
Okay. Okay.
na inategemea ana nafasi ya namna gani, kwa sababu kuna wale mnaoita geti kali.
Okay. Okay.
Wale geti kali ni kwamba walikuwa hawako free wa kutoka au kuvaa anavyotaka mwenyewe wala vitu vyote.
Mm. Mm.
Walikuwa mavazi yao yanakuwa ni strict kwamba lazima viungo vyake, sehemu kubwa ya viungo vyake viwe vimefunikwa, na pia mahusiano rasmi na mtu ambaye sio jinsia yake yalikuwa ni magumu sana, magumu sana, isipokuwa kwa baadhi tu ya family ambazo kuna cousin brother, cousin sister na kadhalika, lakini wale wa kawaida ilikuwa hakuna.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yeah. Maanake nilikuwa ni labda mtu anaweza akala binamu, yani yuko pale pale nyumbani akatumia hiyo opportunity, lakini ile kwamba umemeet mtu labda leo leo ukapiga naye au umemdate haipo, ilikuwa ngumu sana.
Yeah. Au dating haikuwa wepesi namna hiyo.
Okay, maanake maadili yalikuwa mema tuseme, maanake
Ndio kabisa. Na sio maadili tu yalikuwa mema, ni kwamba wazazi walikuwa wanatimiza wajibu wao.
wazazi walikuwa na muda, yani hapo napata kitu, wazazi walikuwa na muda na watoto wao na kuwatengeneza wanavyotaka.
Yeah.
Okay. Sasa sisi kwetu sasa hivi ukiniuliza hilo swali, sasa hivi sisi mabinti wetu baba, kitu ambacho nasikitika au tuseme labda ndo teknolojia. Sasa hivi wewe ukitaka tu hapa unapata, lakini tu ni kwamba atakupa bei yake. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna bei zao, ukienda Arusha kuna bei zao, ukienda Mwanza kuna bei zao. Alafu kwenye hiyo bei pia imegawanyika. Ukitaka mapema arudi asilale, ana bei yake na ukitaka alale mpaka asubuhi kuna bei yake. Hii unafikiri inachangiwa na nini? Sababu ya ugumu wa maisha au ni teke linalokujia?
Sio ugumu wa maisha, kwa sababu kama ugumu wa maisha, hata mwanzo alikuwa ugumu wa maisha.
Mm.
Lawama zinakwenda katika sehemu tatu.
Okay.
La kwanza ni kwamba
Wazazi.
wazazi bahati mbaya sana wamesahau wajibu wao, hawaoni kama ina muhimu yoyote katika maisha yao, wanaona kwamba wamewachia huru kuacha fanya.
Mm. Mm.
Na pia sisi wazee tumeona kwamba ni kero, kwa sababu utakapozungumza mzazi ataona kama umekosea, kama unamwonea mtoto wake, mtoto wake, na sisi nayo pia tukanyamaza.
Mm. Mm. Mm.
Unaona. La tatu ni teknoloji.
Mhm.
Teknoloji imetutengeneza na imetuharibu, kwamba watoto wanakuwa na uhuru wa kuchezea simu wanavyotaka wenyewe, kwa sababu hata kama zile hata kutokana na zile shule ambazo zimepiga marufuku mtoto kuwa na simu, lakini anakuja katika wazazi wanaona fahari kwamba mwanaye ana simu, ana iPhone.
Mm. Mm. Na iPhone.
Na wakati huo ni kwamba kuna baadhi ya wazazi hawafahamu hasa matumizi yao. Sasa wenyewe wanafundishana. Sasa afadhali ungekuwa wanafundishana mambo bora au fundishana njia ambazo wao wanaweza kupata kipato kupitia teknolojia, lakini sasa wao wanachoangalia ni fashion, wanavyovaa huko ulimwenguni, hata ulimwenguni wanavyovaa huko ulimwenguni.
Mm. Teknolojia. Mm. Yeah.
Afadhali ulimwenguni wangekuwa wanavaa nguo za stara za kujifunika, lakini inakuwa fahari kwamba hajajifunika, na inakuwa ni wale ambao Wameumbwa Mungu anavyotaka mwenyewe.
Mm.
Lakini sasa mwingine anajiona mnyonge, kwa nini hakufanana na yule? Unaona? Halafu kinapelekea kwamba haya mambo ya mahusiano ni jambo kama vile unakunywa maji.
Yaani jambo jepesi sasa hivi.
Kabisa.
Haya ni mawazo na hekima za baba akiwa anatuambia kwamba hivyo vitu vitatu ulivyovisikia, lakini tunasikitika kwa kweli.
Hatari sana.
Hekima hizi hebu ziweze kukubadilisha wewe unayeniangalia, ila sitakuacha hivi hivi, lazima nikuache na Poaflix kwamba kuna tamthilia fulani ambazo ukiziangalia zinaweza zikakupa taswira halisi ambayo hii mada tulikuwa tunaizungumzia. Ninaweza nikasuggest kuna tamthilia ya short drama, I mean vertical series ambayo inaitwa Sexy Wife. Sexy Wife ni mwanamke
Ana maumbile ya matamanio.
Ya matamanio. Sasa tutaona tabia zake mle ndani zikoje. Je, ni kipi kitakufunza mle ndani? Lakini pia kuna Suspect Lady pia anaweza nikakwambia uiangalie, ni nzuri. Ni mwanamke ambaye unakuwa naye na mashaka au unatakiwa kuwa naye na mashaka hayo kwa pamoja. Pia itakufundisha kuhusu swala la mahusiano zaidi. Lakini kuna Misplaced Love, yaani kwa nini wewe uwe misplaced kwenye mapenzi yako. Hiyo pia ni movie ambayo naweza nikakusuggestia ukaiangalia. Lakini pia kuna The Billionaires Rescue, mambo ya fedha, lakini fedha na mahusiano yanaendaje, pia utapata elimu kubwa sana hapa. Lakini ya mwisho pia ambayo sio last but not least, naweza nikakwambia uangalie President's Sexy Wife. President's Sexy Wife. Huyu ni rais lakini ana mke wake mzuri, tabia zake mle ndani zikoje, mazungumzo yake yakoje, nidhamu yake ikoje, ambao ndo nidhamu, kitu ambacho tukiongelea, tutaongea tena kipindi kingine tukiongelea suala la ndoa. Ndoa kuna mambo mengi yanaleta shida, ikiwemo kubwa kabisa tabia, dharau, kuheshimiana na nini. Hivi vyote, hizi movie kama umezisikia vizuri, kaziangalie. Na mpaka muda mwingine, niko na Mzee Chilo, tunataka kuangalia sisi Poaflix muda si mrefu.
Nishukuru.
Chao.